Kutamatika, lakini litasindikizwa na chakula kitamu cha mchana biidhnillahi alkarim. Sote ya mwezi wa 12 mwaka jana katika taasisi ya Alhikma, ambao kama unavyoona sasa wanaingia ukumbini, lakini pia pakiwepo na vijana wawili ambao wao wamehitimu ijaza ya Qur'ani tukufu katika qiraa cha Nafi ambayo ina riwaya mbili, Warshi na Qalun. Wao wamevaa majoho. Kijana Rajab Ngota na mwenzake Abdurrahim Abubakar Masud, ambaye pia kwa upande mwingine na yeye ni katika vijana walioweza hitimu kuhifadhi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala mpaka mwezi wa 12 mwaka jana kupitia madrasa ya Alhikma inayohifadhisha yenye watoto takriban 724, na katika hao 12 watoto wa 4 ni watoto wa kike. Mabinti hawa mashallah wanatembea wakiwa na msahafu, maneno matukufu ya Allah Tabaraka wa Taala ndani ya vifua vyao. Tunakuombeni sasa, baada ya kutoa salamu kwa Mheshimiwa Mufti, mwende mkakae. Kinachofuatia sasa ni ufunguzi rasmi wa hadhara yetu hii ambayo itafunguliwa na Qur'ani tukufu, maneno yatakayosomwa mbele yetu leo na Sheikh Abdul Mannan, na kuomba usogee hapa kwa ajili ya kutusomea maneno matukufu. Mashallah, ni shekhe kijana bingwa sana, mbobezi katika fani mbalimbali za viraa. Yeye atatufungulia mashindano nini tukio letu hili kwa maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyatafadhal mashkuran maajura.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. صدق الله العظيم.
Mashallah, Sheikh Abdul Mannan Ibn Muhammad, kijana bingwa kweli kweli katika fani ya qiraa mbalimbali za Qur'ani. Watu wa Qur'ani wamekuwa wakitikisa kichwa namna anavyoteremka katika uhodari mkubwa wa kuyasoma maneno matukufu ya Allah Tabaraka wa Taala, kwa vile yalivyo dadavuliwa usomaji wake na mabingwa wa usomaji Qur'ani walio mbele za Allah Tabaraka wa Taala, Allah warehemu, na walio hai katika hii dunia Allah awahifadhi. Baada ya maneno hayo matukufu ya Allah Tabaraka wa Taala, hivi sasa ni neno la makaribisho. Neno la makaribisho katika hafla hii ya uzinduzi wa mashindano makubwa ya kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala, ambalo litasemwa mbele yenu na katibu mkuu wa kamati kuu ya mashindano ndugu Salum Kiza, faliyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa tukio letu la leo, mufti wetu, kiongozi wetu, shekhe wetu mkuu Alhaj Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Kaim Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Alhadi Umar, Rais wa taasisi yetu Al-Hikma Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, Rais wa wanachuoni, baraza la wanachuoni wa nchi yetu wa Tanzania Sheikh Abdallah Ndauga, masheikh mbalimbali mlioko hapa, kutaja idadi ya watu wote kwa nafasi zao itachukua muda, majaji wa mashindano yetu, wadhamini wa mashindano yetu, wakuu wa shule na wageni wote, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Awali tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala aliyetupa fursa ya leo kuwa katika tukio adhimu na muhimu linaloashiria mwanzo wa kuyaelekea mashindano ya Qur'ani makubwa zaidi katika bara la Afrika chini ya taasisi yetu pendwa na kongwe ya Al-Hikma Foundation. Nimesimama mbele yenu kufanya mambo mawili. Kwanza, kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala aliyetufanya tufike na kutuwezesha kulifikia tukio hili. Lakini mbili, kukukaribisheni katika tukio la leo na kumwomba Allah Tabaraka wa Taala alifanye tukio tulivu, tukio lenye kutimiza haja ya uwepo wetu katika eneo hili. Baada ya kusema hayo, karibuni sana, asanteni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana Katibu Salum Kiza kwa neno hilo la makaribisho katika ukumbi huu kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala. Na sasa hivi zoezi linalofuatia, Mheshimiwa Samahati Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Wambwana, ni tukio la kuwatunuku vyeti vya kuhitimu kwa Kukihifadhi kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala vijana 12 ambao wanasoma katika madrasa ya Al-Hikma Foundation iliyoko mtaa wa Pazi na Kikale, kama nilivyosema, takriban madrasa ambayo ina watoto 724. Alhamdulillah, mpaka kufikia mwezi wa 12 mwaka jana, vijana hawa wamehifadhi kwa ukamilifu na kwa usahihi kitabu kizima cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona hakuna cha kuwafanyia zaidi ya kuwapa nguvu kukubali jitihada yao, lakini pia wazazi wao kuweza kuwasimamia kukihifadhi kitabu cha Allah, maneno mazito ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo hakika yanahitaji akili na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyahifadhi. Nitakuomba mheshimiwa mgeni rasmi usogee mbele hapa kwa ajili ya kutoa vyeti kwa wazazi wa hawa watoto, na wao watawakabidhi watoto wao, na wao wajihisi wameshiriki kwa sababu ndio wasimamizi wakubwa wa watoto wao. Falyatafadhal mashkuran maajura samahatu mufti. Allah kuhifadhi na awahifadhi mamufti wote duniani inshallah. Muhitimu wa kwanza ambaye ninamuomba hapa, lakini pia wazazi wake, ni Abdurrahim Abubakar Masud. Abdurrahim Abubakar Masud pamoja na wazazi wake, na ninaomba cheti chake. Abdurrahim Abubakar Masud. Sheikh Abdallah Ndauga, tunaomba cheti. Baada ya yeye asogee Kamil Alamin Saleh. Kamil Alamin Saleh pamoja na wazazi wake. Abdurrahim, pita kwa mama, kampe mkono, amejitahidi. Kina mama hakika ndio wenye jitihada kubwa ya kusimamia vijana. Imam Shafi ni miongoni mwa wanawazuoni wakubwa, alisimamiwa kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala na mama yake. Kamil Alamini Saleh. Anayefuata baada yake ni Faraji Suedi Isa. Faraji Suedi Isa. Faraji Suedi Isa. Faraji Suedi Isa pamoja na wazazi wake. Kila mtoto akija na wazazi nao pia waje. Mtoto anapongezwa kwa jitihada ya kuhifadhi, wazazi wanapongezwa kwa namna bora ya walivyomlea na kumwandaa mtoto kuweza hifadhi maneno matukufu ya Allah Tabaraka wa Taala. Baada ya Faraji Suedi Isa, afuataye ni Abdillahi Ali Suleiman. Abdillahi Ali Suleiman pamoja na wazazi wake. Abdillahi Ali Suleiman. Baada ya Abdillahi Ali Suleiman, anayefuatia ni Naufal Omar Hussein. Naufal Omar Hussein, pita wape mkono wazazi wako pia. Naufal Omar Hussein, kijana mdogo sana kama mnavyomuona, lakini maneno matukufu ya Allah Tabaraka wa Taala yameweka nanga, yametia nanga ndani ya kifua chake. Alhamdulillah, tuseme masha Allah, masha Allah. Naam, huyo ni mtoto wa makamu mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu ya Afrika, ndugu yetu Omar, ambaye hakika kamvushisha maji mtoto wake kutoka Zanzibar, amemleta akilelewa katika kituo cha kuhifadhi Qur'an cha Al-Hikma, na mtoto alhamdulillah ameweza hifadhi maneno matukufu ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah, tunakuomba uwahifadhi hawa watoto. Baada ya Abdillahi Musa Juma, afuataye sasa hivi ni Abdul Karim Ibrahim Dahari.
Abdul Karim Ibrahim Dahari pamoja na wazazi wake. Ndio yule katoka. Abdul Karim Ibrahim Dahari.
Abdul Karim ni? Abdul Karim, subiri.
Baada yake anafuatia Abdullahi Musa Juma. Abdullahi Musa Juma. Abdullahi Musa Juma naye pia hajaenda sana kama mnavyomuona, Masha Allah. Baada ya Abdullahi Musa Juma wa nane ni Yasir Jumanne Mangube. Yasir Jumanne Mangube. Yasir Jumanne Mangube, kijana mdogo pia naye, Masha Allah. Shukran. Allah kulipeni kheri. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakuomba pamoja na meza kuu mwende sasa mkaketi, halafu hao wanne yuko ambaye atakuja simamia wapa vyeti vyao. Meneja wa tawi la benki ya PBZ Lumumba, yeye atakuja kutoa vyeti hivi kwa wahitimu mabinti wanne wa kike. PBZ ndugu zangu ni benki ya watu wa Zanzibar ambayo hakika imeyadhamini au imedhamini uzinduzi huu, lakini pia ndiyo mdhamini mkuu wa mashindano ya mwaka huu ambayo yatafanyika katika uwanja wa Uhuru Shamba la Bibi tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023. Biatie, ninakuomba usogee. Pamoja anaweza akasindikizwa na wenzake alionao katika meza ya waalikwa, wageni waalikwa kina mama. Tunaomba usogee hapo mbele, na baada ya hapo tunamuomba mbele Hanana Muhammad Isa. Hanana Muhammad Isa, tunaomba asogee kwa ajili ya kupewa cheti chake cha kuhitimu kukihifadhi kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala. Mama wa Hanana si mbaya, lakini baba akisogea karibu hakuna ubaya pia. Hanana Muhammad Isa.
Hanana sogea.
Baada ya Hanana atakayefuatia ni Sada Muhammad Hassan. Sada Muhammad Hassan, tunaomba usogee. Sada Muhammad Hassan, wazazi wake wakisogea karibu pia hakuna ubaya, hususan kina mama. Tunaomba asogee Talha Humud Masud. Talha Humud Masud, yeye amesindikizwa katika ukumbi huu na baba yake mzazi. Shukran. Na wa mwisho wa 12 ni Samira Adil Lardhi. Samira Adil Lardhi, huyo anakamilisha idadi ya vijana 12 waliohitimu kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala. Asante, shukran Biatie. Shukran kina mama wote ambao mmemsindikiza Biatie.
Zoezi limekamilika katika mazingira ya namna hiyo. Sasa hivi ni utoaji wa ijaza ya Qur'ani tukufu ambao wamehitimu kisomo cha Nafi chenye riwaya mbili ya Warshi na Qalun chini ya usimamizi wa Sheikh Abdul Mannan Ibn Muhammad, kijana ambaye Sheikh Abdul Mannan ni kijana aliyelelewa na Markazul Hikma kipindi hicho sasa Al Hikma Foundation, lakini akapata bahati ya kusonga mbele kwenda kusoma katika nchi ya Misri na baadaye akaenda soma majangwani Mauritania. Ukikaa na Sheikh Abdul Mannan anakueleza safari yake ya kimasomo Mauritania, unaweza ukahisi macho yako yanatoa machozi kwa namna ya watu wanavyopita katika mazingira magumu. Unaweza leo ukamwona mtu anasoma na nafsi yako inaburudika, lakini mazingira aliyoyapitia katika kusoma huko ni mazingira hakika ni magumu. Na hii inatuthibitishia hata maneno ya Waswahili, mvumilivu hula mbivu. Sheikh Abdul Mannan, ninakuomba uje utoe neno dogo juu ya hichi ambacho unawatunuku vijana hawa wawili. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa walikuwa idadi ya 8 wakati wanapelekwa kwa Sheikh Abdul Mannan, lakini kutokana na ugumu wa riwaya hii ya Nafi, wamebakia wawili tu ndio ambao waliweza kuhitimu kwa kukidhi vigezo vyote ambavyo vinatakikana. Sheikh Abdul Mannan, falyatafadhal mashkuran maajura. Alau dakika 3, na baada ya hapo tutakuomba umuombe Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje awatunuku vijana hawa wawili vyeti vyao.